Risasi zilifyatuliwa Alhamisi jana jioni Machi 9 katika kanisa la waumini wa kanisa la Mashahidi wa Yehova katika wilaya Gross Borstel huko Hamburg, ni katika jiji la bandari kaskazini mwa Ujerumani. Watu kadhaa waliuawa na wengine kujeruhiwa vibaya. Polisi bado haijatoa idadi kamili, lakini gazeti la kila siku la Bild linazungumzia watu 7 waliofariki na 8 kujeruhiwa. Kulingana na msemaji wa polisi, muhusika wa tukio hili anaweza kuwa miongoni mwa waliofariki. Tukio hili lilitokea katika kituo kilichowaleta pamoja waumini wa kanisa la Mashahidi wa Yehova kaskazini mwa jiji la Hamburg jioni ya Alhamis Machi 9. Walikuwa wamekusanyika saa 1 usiku kwa ajili ya mkutano wa kila wiki wa funzo la Biblia. Linaripoti gazeti la kila siku la Hamburger Abendblatt. Karibu saa 3 usiku mtu mmoja au zaidi wasiojulikana waliwafyatulia watu risasi. Ofisi ya shirikisho ya ulinzi wa raia ilisema, ambayo ilionya katika taarifa, epukeni eneo la hatari. Katika eneo la hatari kaeni hapo mlipo na msitoke nje kwa sasa. Msemaji wa polisi amekiambia kituo cha televisheni cha NTV kwamba vikosi vya usalama waliitwa mwendo wa saa 3:15 usiku, wakiambiwa kuhusu tukio hili la shambulizi kwenye jengo hilo lililoko katika wilaya Gross Borstel. Waliingia ndani ya jengo hilo haraka sana na kukuta watu wameuawa na kujeruhiwa vibaya. Ulinzi wa kituo hicho bado unaendelea. Polisi hawajatoa hadi sasa idadi kamili ya waathiriwa, lakini gazeti maarufu la kila siku la Bild ambalo limetaja tukio hili kama la umwagaji damu, linaripoti idadi ya awali ya watu 7 waliofariki na 8 kujeruhiwa vibaya.